Mganga Mbaroni akidaiwa kubaka. Uliza alibaka nani?
Ehe.
Alibaka wanafunzi wawili wa darasa la 6 na wa darasa la 7 walioenda kwa mganga. Yaani wanafunzi darasa la 6 na 7 walienda kwa mganga wa kienyeji la 6 na
Wanaenda kwa mganga darasa la 6 na 7.
Ehe, wanaenda
7
Waenda kufanya nini?
kutafuta nini?
kutafuta dawa.
Dawa ya nini?
Ya mvuto au ya kufanya mitihani.
Dawa ya nini? Utajiri, akili ya masomo au kitu gani?
Sasa kisa ndio mtaelewa hiyo ni dawa ya nini, kwa sababu kwenye maelezo ya mganga alivyotaitiwa na hao watoto kana nasema hivi, mganga aliwaambia hii dawa ili ifanye kazi inabidi
Au mapenzi? Ehe. Ehe. Ndio. Eh. Eh.
Ijaribiwe.
iingie mwilini mwenu, lakini sio kwa kula.
Ehe. Eh.
Umeelewa?
Nitaiingiza mimi dawa hiyo.
Sasa kwa hiyo hii inasema mganga Mbaroni akidaiwa kubaka, huku kubaka ndio alikuwa anaingiza dawa
Eh.
Yaani mganga akajipaka dawa yeye yani.
kwa hawa wanafunzi. Alafu ndio akaitransfer.
Na watoto bila kujua walichofuata,
Kajifanya yeye ana ile injection.
Yani yeye alikuwa kama hivi.
bila kujua walichofuata hawa watoto, ina maana walifuata mambo ya mapenzi.
Akainject.
Darasa 6 na 7 mtoto.
Darasa 6 na 7. Umri mdogo sana huo.
Yaani
Ni umri mdogo sana.
inawezekana pia labda akili darasani, wanachekwa darasani.
Kwani wewe Masanja, hiyo taarifa imekuonyesha kwamba walifuata nini?
Hawana kitu, akaamua kutafuta eneo la kujificha.
Wakaamua kwenda
Sababu yani zilizogundulika ni nini?
Kwanza hiyo uliza ilikotokea ni Same. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo mganga ni mtu wa huko mambo maeneo ya Same.
Mpaka imekuja kugundulika ni kwamba wamepata ujauzito au walikufumaniwa, walibambwa, nini kilitokea?
Ndio hicho ambacho tunataka mtu anunue gazeti, apite kwenye hii habari kwa kina.
aipitie habari.
Hayo nayo niuliza mimi nisije nikasema neno kumbe hataki kusemwa hewani. Sasa mtu achukue kwa sababu kuna hii habari yote ina maneno mazito.
Kwa hiyo kumbe mganga akafanya mawanda.
Ila habari mazito.
Na sasa kilichoshtua zaidi, unajua hadi mkuu wa wilaya ya Same hapa mheshimiwa mgeni alihusika. Unaona, akasema walipata hizo habari na wakaenda kumkamata huyo mganga. Na wanasema hivi kati ya hao wanafunzi, mwanafunzi mmoja alionekana ana soda ina sumu.
Eh.
Yaani baada ya hayo matukio binti akachukua soda afu kule.
Ah. Ina maana alitaka wafe kabisa wasije wakatoa siri.
Ndo
Inawezekana binti tu mwenyewe baada ya hayo madhila.
akajutia.
Au alitaka kwenda kujiua.
Sasa mimi ninachosemaga hivi, ninachojaribu kusema hivi, mtu mimi nashindwa kuelewa.
Mbona unanichosha, lete gazeti bwana.
Kwa mfano hii unasikia mtu anasema amemwona mtu ana soda yenye sumu, unaelewa?
Hebu tu.
Yaani kwa nini sumu mnahusisha kwenye vitu vitamu? Umeelewa sijui?
Naomba hiyo habari.
Kama mtu
Yaani hiyo habari umeniacha na elea elea tu.
ndio maana ukanunue Mwananchi. Hivi wewe uelewe. Yaani haya magazeti yanauzwa hivi ninavyozungumza sasa hivi. Wewe unataka kusoma, yani mtu apate.
Endelea.
Tumesawazisha.